Nimekaa nimechoka, pia nasikia kuna kelele zingine huku. Sasa mimi sijui kama ni mashetani zinaniandama. Woo! Lakini nitaweza. Nimekaa nimefikiria nifanye aje, lakini nikidhani huyu hayuko. Huyu sioni kama ako. Lakini lazima nimzime. Nitang'ang'ana. Sababu hata Biblia inasema kama Mungu ako na sisi hakuna weapon itakama against us. Hebu nijaribu. Najaribu jamani. Niko na imani lakini najaribu guys. Fire! Sijamzima bado. Rudi huko, nenda wapi? Fire! Jesus. Hii ni nini nilijitakia? Fire! Yaani bado anatingika. Ambo, hey. Huyu sasa ni nani anajivaliza nini vazi la Clinton? Yaani sielewi ni nani huyu anavaa vazi la Clinton anihangaishe. Hii mission sitawezana nayo mimi. Fire! Unajipenduza penduza hapa, uzima katika jina la Yesu. I now command you in the mighty name of Jesus. Rudi huko kwenye umetoka. I command you in the mighty name of Jesus. Zima katika jina, zima katika jina la Yesu. Zima. Mimi nitaweza haya. Ni ngumu. We. Na tena sijui ni hizo ni nini zinapiga makelele. Sijui ni mashetani, sijui ni mapaka. Na kucommand in the mighty name of Jesus. Mungu nipe nguvu. Zima katika jina la Yesu. Hauna nguvu na mamlaka. Siku ya leo unazima katika jina la Yesu. Zima, I command you in the mighty name of Jesus. You have no power. Wow. Mi jamani nimechoka. Hii kazi si rahisi. Rudi nako unaenda in the mighty Jesus, in the mighty name of Jesus. Ooh. Hey guys. Ooh. Jamani. Hey. Nakuamuru zima katika jina la Yesu. Watu wanasemanga zima amba clean, Pastor Clinton huwa anasema aje? Na kuamuru zima katika jina la Yesu. We, hii ni ngumu. Hii ni ngumu, sijui, sielewi. Yaani, hey. Amba nifanye aje? Mtume si utokee tu basi unisaidie. Mtume si utokee tu basi unisaidie, mimi sielewi. Hizi changamoto unakuja ukidhani umekuja mission, hata mission nilikuwa nimekuja sijafaulu. Nikukutana tu na visanga na hey. Mungu nisaidie. Nifanye aje? Lakini na mimi ndo niliita hata cameraman nikisema acha niende nikatimize kazi ya Mungu, kumbe jangwa linaningoja huko. Nifanye aje? Guys, hebu mnieleze juu mimi sioni kama ndarudi hapa tena. Mnieleze tu. Hebu tuone kama bado yuko uhai. Mungu nisaidie akuwe amezima. Hey. Lakini sikuachi. Zima in the mighty name of Jesus. Zima in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Zima in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I command you kufa katika jina la Yesu. Kufa katika jina la Yesu. Zima! Unanifuata ukienda zima! Zima! Huyu ni nani sasa? Mtume utokeleze tu ufanye kazi yako. Mimi imenishinda.
Imenishinda, nilikuwa nipitie changamoto hizi zote. Oi, my God. Sijui nifanyaje. Wenye mmezoea, si mniambie venye nitafanya. Mi sielewi. Sina amani. Haki Clinton angekuja tu hapa anisaidie. Lakini tuko na nguvu na mamlaka, uwezo tumepewa katika neno la Mungu. Kwa sasa naitisha utukufu wako Jehova, usiyeshindwa na chochote. Ninapomwaga hii maji, ateketee, azime na apotee. Holy Ghost fire. We? Ha. Kumbe kazi ya Mungu inawezekana. Yaani sikuwa naamini kama hilo shetani litapotea. Nimeweza hata nina imani na huyu Yesu. Amenipigania. Wa! Hiyo mission nilikuwa nimefanya, acha ndauliza tu mtumishi Clinton anielekeze, sababu kama ni haya lazima tushikane pamoja. Sioni kama ningeweza peke yangu, though Mungu amenisaidia guys, na acha tu nimshukuru kwa wimbo. Tena sijui ni nini yake, sikuwe ni mashetani, kelele zimezidi, lakini natumai Mungu atakuwa pamoja nami na yote yanawezekana kwa imani. Si mnaamini sasa? Mungu anaweza. Getsemani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe, ndugu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu akashinda. Getsemani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe, ndugu kwa ajili yangu na yako, kampa nguvu akashinda. Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atajibiwa kwa wazi. Hakika Mungu amenijibu kwa wazi na nina furaha, sijui na feel aje. Yaani ni kama nimepambana hadi nikashinda. Huyo ni Mungu kweli. Guys, kwaherini, msisahau kucomment. Na ombi ni jambo la muhimu sana. Muombe na mniombe. Sina nguvu. Sina nguvu, kama si Mungu sijui ningekuwa wapi. Hata viatu zenye nilikuja nazo zimepotea, ni kama ndaenda mguu tupu. Wa, cameraman unanionea kiatu. Guys, omba utafute uso wa Bwana, aombaye kwa siri atajibiwa kwa wazi.